Hildegarda Mushi ni meneja wa science za jamii katika Tume ya Taifa ya science na Teknolojia. Kwa siku ya leo tulikuwa na mkutano muhimu sana, tukio kubwa sana muhimu. Tume ya Taifa ya science na Teknolojia ina utaratibu wa kutengeneza miongozo mbalimbali ya kusimamia masuala ya utafiti na ubunifu. Katika tukio la leo tumepata nafasi ya kuita wadau ambao wameshiriki kujadili rasimu ya mwongozo wa kusimamia masuala ya jinsia katika science, teknolojia na ubunifu. Rasimu hiyo ya mwongozo imetengenezwa kwa ushirikishi, njia shirikishi kabisa, ambapo tumeshirikisha wadau mbalimbali katika kutengeneza hiyo rasimu. Ikapelekwa kwenye hatua ya kwanza ya mkutano wa wadau, ikajadiliwa na ikaweza kuonekana inafaa kwenda katika hatua ya pili, na hatua ya leo ni hatua ya tatu, ambapo tumepata pia nafasi ya kuwa na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambapo mwongozo huo unazungumzia ni jinsi gani ambavyo masuala ya jinsia yataingizwa katika usimamizi wa science, teknolojia na ubunifu. Tunachokikusudia ni nini? Ni kwamba tumeona kwamba ukiangalia katika uhalisia, kwanza kwa wanawake wamekuwa na uwakilishi mdogo katika masuala ya science, teknolojia na ubunifu kwa ujumla ukilinganisha na wanaume. Lakini lengo la mwongozo wetu sio tu kuangalia wanawake, pia makundi mengine maalum ambayo yanahitaji kuongezewa msukumo zaidi ili yaweze kushiriki katika kikamilifu katika science, teknolojia na ubunifu ili kuleta maendeleo ya taifa. Kwa hiyo mwongozo wetu unazungumzia maendeleo ya umuhimu wa usawa na wa kijinsia katika nyanja tatu. Uwanja wa kwanza ni katika nafasi za kuendelea kiprofession, kitaaluma na kiutaalam katika science na teknolojia, kwa sababu tumeona kwamba hasa baadhi ya nyanja, kwa mfano katika masuala ya teknolojia, masuala ya masomo ya science katika ngazi za elimu ya juu, na tunajua hata katika ngazi za chini, lakini mwongozo wetu unatilia mkazo zaidi katika ngazi za elimu ya juu na taasisi za utafiti, kwamba tunataka wanawake na makundi haya maalum yapate wigo mpana zaidi wa kushiriki kwa kutumia mwongozo wetu. Na pia tunaangalia pia katika ufanyaji wa maamuzi, hiyo ni nyanja ya pili tunayoangalia. Ukiangalia katika taasisi zinazosimamia science, teknolojia na ubunifu, unakuta wengi wanaofanya maamuzi katika taasisi nyingi, wale wa ngazi za juu kabisa, labda ni wanaume peke yao kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunataka kwa kupitia mwongozo huu uweze kuchagiza uongezaji wa nafasi za wanawake katika ngazi za kufanya maamuzi, hata katika bodi zinazofanya maamuzi kuhusiana na science, teknolojia na ubunifu, taasisi za elimu ya juu, taasisi za utafiti na maendeleo, kuwepo na ushiriki mkubwa zaidi wa wanawake. Na eneo la tatu ambalo ni la muhimu sana ni kwamba tunasisitiza kwamba katika mchakato mzima, process ile ya kufanya utafiti, kuanzia kwenye kuandaa andiko la utafiti au andiko la kuomba fedha za ubunifu, kuwepo na ushiriki mkubwa wa wanawake, na sio tu wanawake, hata kama ameandika mwanaume, basi mwanaume au wale washiriki wote wanaoandaa lile andiko waweze kuwa na uelewa mpana wa jinsia, ili waweze kuangalia hata katika yale malengo ya utafiti au nyenzo za utafiti au katika zana wanazozitumia katika kutengeneza bidhaa na za kiubunifu mbalimbali, zinaangalia je, jinsia imefikiriwaje, kwamba kwa sababu unaweza kuwa na teknolojia nzuri sana, lakini unapoipeleka kwenye ngazi ya matumizi unakuta unapopeleka kwa jamii mojawapo au labda kwa kundi mojawapo, mfano kwa wanawake au kwa watu wenye mahitaji maalum, unakuta ile teknolojia haifiti vizuri. Si kwamba haikuwezekana, bali ni kwa sababu yule mwandaaji wa ile teknolojia au mfanyaji wa ule utafiti tangu mwanzo hakuwa na uelewa mpana wa masuala ya jinsia. Na katika hayo yote tunasisitiza kwamba kuwepo na kujenga uelewa, kujenga uwezo wa taasisi hizi Kuelewa masuala ya jinsia kwa upana, lakini pia kuingiza katika miongozo ya taasisi, kuingiza katika plani za taasisi, mipango ya taasisi, kuingiza katika mipango yao ya kifedha, kuingiza katika mipango yao ya utaratibu wa utekelezaji kila siku, na hiyo mipango iwe endelevu. Kwa hiyo tumepata mchango mzuri sana kwa wadau walioshiriki wote, ambao kama nilivyosema awali tumepata bahati ya kuwa na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Wanawake na Makundi Maalum, lakini wakuu wa taasisi za utafiti, wakuu wa taasisi za utafiti na elimu ya juu, wawakilishi kutoka idara mbalimbali za serikali, wataalamu mbalimbali, wametupa michango mizuri sana ya kuboresha andiko hili, ambalo baada ya maboresho sasa kuna mapendekezo ambayo wametupa ili tuweze kuliweka andiko hili vizuri zaidi, na wametoa pia mapendekezo kwamba tuwe na mijadala ya ngazi za mbalimbali ili kuweza kuhamasisha au kuchagiza zaidi masuala ya jinsia katika utafiti, teknolojia na mambo ya ubunifu kwa ujumla.